Sehemu ya tatu tuzungumzie mchezo wa paragliding. Ilikuwa siku ya Jumapili nilipata nafasi ya kutangamana na miongoni mwa Wakenya wachache ambao wanauenzi mchezo huu na bila shaka ni miongoni mwa watu ambao wameujulia jinsi unavyochezwa. Na hii hapa taarifa ambayo niliandaa katika mchezo huo, ni unachezwa vipi mchezo wenyewe na ni watu gani, kitu gani ambacho unahitaji ili kucheza mchezo wa paragliding. Karibu kwenye sehemu nyingine ya makala uyapendayo ya Zilizala Viwanjani, na hii leo tu katika milima ya Kijabe ambapo tunazungumzia kuhusiana na mchezo ambao haujapata umaarufu sana nchini Kenya, mchezo wa paragliding, ili tuweze kuzungumza na washikadau wa mchezo huu, manake hii leo walikuwa na mashindano ya kitaifa ambayo yamejumuisha watu ambao wanajua mchezo huu kutoka sehemu mbalimbali, hasa pia nchini Kenya. Hivi sasa najiunga na mmoja wa Kenya, Wakenya wachache ambao wanaujua mchezo huu, wanaufahamu na wamejifunza kwa miaka na mikaka. Bwana Isaac, karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Kwanza tueleze kuhusiana na mchezo wa paragliding, ni mchezo aina gani?
Asante sana. Yeah, mchezo wa paragliding ni mchezo ambao unatumia mwavuli ama paragliding, na paragliding ni tofauti na parachute. Parachute ni ile ambayo unatoka kwa ndege unaruka, ama ile inatumiwa na wanajeshi kuruka kwenda chini, lakini paragliding ni ile unaweza kutembea kwa masaa kadhaa ikitegemea hali ya anga vile ilivyo. Kama leo tumekuwa na mashindano ya kwanza na tumekuwa na Waafrika ndani yake. Unajua hii mchezo umekuwa ni mchezo wa sana sana wazungu ama ambao watu wenye wanajiweza. Sasa sisi tumepata kuwa Waafrika watatu hapa na tunataka tuone kama kuna wengi ambao wanaweza kuja tuwa train pamoja, alafu tuendelee kama nchi zingine za ng'ambo.
Hii sehemu najua ni sehemu ambayo iko juu sana, ni katika mlima na tuko zaidi ya mita 2500 kutoka sehemu ya chini tuseme ya bahari. Kwa nini mkachagua sehemu hii?
Okay, kitu ya kwanza paragliding huaga kuna njia mbili. Kuna ile unavutwa na winch ambayo hapa hatuna, na kuna ile ambayo unapanda juu ya mlima na unaruka, ndio hewa inakuchukua, ile hewa joto inakuchukua. Ndio sasa hii mlima ni mzuri kwa sababu ukiangalia kule chini kuna pahali pengi unaweza kutua na hamna msongamano ya watu nini tena. Hewa ni nzuri hapa, inatoka upande wa kusini, inaweza toka magharibi na mashariki. Yes.
Na kuhusiana na mchezo wenyewe tueleze ni vifaa gani ambavyo mtu anahitaji kabla ya kuanza kujihusisha na mchezo huu?
Okay, vifaa ya kwanza labda
Hakuna wasi, unaweza tumia Kiingereza.
kuna hiyo mwavuli ambayo inaitwa paraglider, kuna ile kiketi tunaita harness, na kuna helmet, kuna gloves, kama tu mwendeshaji wa pikipiki, lakini zake huwaga a little bit nyepesi. Alafu kuna ile reserve parachute ambayo ukienda juu na saa ingine kitu mbaya itokee, uko na reserve ambayo unaitoa na inakushukisha chini. Lakini paraglider yenyewe ni ile unaweza kutoka hapa, kama tu juzi tumetoka hapa tumefly tumeenda mpaka kule Lake Naivasha, Longonot tuko. Ni mchezo ambayo ni kwangu ni mzuri, ni mzuri, inajaribu kukuweka umbali na mambo mbaya mbaya hivi.
Kuna vitu ambavyo unahitaji kujua ama kujitahadhari navyo wakati wa paragliding. Najua pia umesema upepo ni kitu muhimu sana, kama upepo ni mkali sana hufai. Vitu gani ambavyo unaangalia, unazingatia kabla ya kujiingiza katika mchezo huu?
Kitu ya kwanza lazima ukuwe na ile training ya kuanzia chini, tunaita beginners course. Beginners course lazima ustudy hali ya hewa, ujue leo hewa iko namna hii na upepo sio mwingi. Kitu ya pili unatakiwa ukue uko mwili uko clean kabisa, hakuna drugs, hakuna pombe nini vitu kama hizo, so unakuwa discipline kabisa, kwa sababu ukiwa kule kwa hewa ni wewe mwenyewe kufuata ile training ambayo ulipewa, na ukishafuata haina madhara yoyote. In fact hata ukiangalia like any sport nyingine yoyote, paragliding kwa watu karibu paraglider 1000 duniani unakuta maybe accident ni mbili tatu imetokea, na ukifuatilia ni makosa ya pilot mwenyewe, especially kama umejua sasa, umejua zaidi ndio unataka to do beyond your limit, lakini ukizingatia na ukae kwa ile training ambayo umekuwa, alafu unapanda polepole, iko sawa kabisa.
Unaweza chukua muda gani kutoka mahali unaruka mpaka utakapotua, hasa muda ambao unatumika ni muda gani?
Hatuna muda kwa sababu kama leo tu asubuhi tumeruka karibu dakika 25 30, tukakuja tena tukaenda saa 1 juu na upepo ikaanza kuwa mwingi, tukaambiana tushuke chini.
Pia tunakuwa na radio, tunawasiliana, yeye usiende huko, usiende kuja pande hii, tufanye hivi. Haina kusema ati ni kiwango fulani. Yeah, kama leo ilikuwa mashindano ni ile ya kushuka kwenda, unashuka kwa ile bula kama dart, na unatakiwa ukue kwa center kabisa, lakini ni ngumu sana kufika pale kwa center, na hapo ndio excitement inakuwa, kwa sababu unafika pale sasa ile unataka kwenda kushuka, unaona uko nje umesukumwa na upepo kidogo, unang'eng'ana kwa sababu you're also learning how to kuicontrol vizuri.
Chini kule kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama kuangalia watu ambao wanafika na kushuka. Kuna vitu gani ambavyo walikuwa wanaangalia?
Kitu ya kwanza alikuwa anaangalia mita umeshuka umbali gani. Leo kuna mtu ameshuka kwa bull's eye, kuna wengine wameshuka karibu karibu pale. Sasa ukiwa umbali zaidi unapoteza point, unakuwa na points nyingi, lakini mshindi ni ule hana point, unatakiwa kuwe na 0 point. Yes.
Na tuzungumzie kuhusiana na mchezo huu, miaka inayokuja, unaona mchezo huu Kenya utazidi kupata umaarufu?
Nafikiri itapata umaarufu mwingi. Ile kitu ambayo nahofia ni kit yenyewe ama hiyo equipment ni za gharama. Kama vile umesikia Kibet amesema anatumia zile mzee ameambiwa, lakini kama tunaweza pata watu ambao wanaweza saidia, kwa sababu Kibet na hao wengine ama mimi mwenyewe ni we are local guide, na sana sana kuna wale watalii wanakuja, kazi yao wanataka kuja tu kufly. Wakikuja kufly na wakute kuna wale wenyeji kule wanafurahia sana. Kama mimi nikienda nchi nyingine huwaga nauliza, okay, kuna watu hapa, wako wapi? Sasa wale ndio wanakuja wanasema okay, tupite hivi na hivi na hivi, ama leo tusifly, hewa sio nzuri. Na unaona makosa mingi sana huwa inafanyika na wale wenye wanaingia, ni kama unaenda ugenini, hujui njia ya kwenda huku na huku. Sasa unaenda unajikuta umeenda pahali ambayo hautakiwi upitie, na ndio unakuta accident inatokea.
Asante sana Bwana Kibet, na pia Isaac. Isaac nimezungumza Kibet, manake awali tulizungumza na Kibet ambaye ni miongoni mwa Wakenya wachache ambao walijaribu kufanya mchezo huu tangu asubuhi, na tulimuuliza kuhusiana na mchezo wenyewe ulikuwa vipi kuanzia mwanzo aliporuka hadi mwisho aliposhuka, na alikuwa na haya kusema.
Ilikuwa poa. Mimi naitwa Peter Kibet Karanja, natoka Iten, home ni Iten. Huko kwa Iten nimetrain na hii kitu kwa muda. Nilipokuwa shule nilikuwa nasema mpaka nipite hii kitu, nikasema mpaka niende juu nayo. And then kulikuwanga tu na ile mchezo ya watoto, mi nikaunda yangu ya karatasi. Sasa hao vile waliona mi nimeunda yangu ya karatasi, kasema tunaweza kumpa hii hold tuone vile anaweza fanya nayo. Lakini vile nilifanya hivyo, then nikajipata kama nimefly.
Imechukua muda gani kujifundisha kufanya huu mchezo?
Hii kufanya huu mchezo nimejifunza kwa muda, lakini sio kila siku, as in every year au kikujanga on December to January, November nafanya hiyo.
My name is Veit Kessen, and we've organized the first paragliding competition in Kenya today on our home spot, Kijabe Hill. This was one for one to create more of a community feel to the paragliding sport and get everybody together, and also have other families camp up here and just enjoy the land.
Mi naitwa Steven Jihia, nimekuwa hapa chini, mimi niko kwa Paragliding Association ya Kenya, na leo nimekuwa hapa kama sijui naweza nikamtaja vipi, nilikuwa nachukua marks zenye hao wazee walikuwa wana win, na nikakuta kuna washindi wengi, na paragliding nchini imeanza kukua sana, kwa vile ile target tumeweka watu kama wanne hivi wamefika karibu nayo. Kwa hivyo paragliding ni kitu mzuri, na nawaalika Wakenya wenzangu wajaribu kuingia ndani, hata ni kitu inaweza ikatusaidia.
Na ni mchezo ambao unahitaji ujasiri, usishangae shule itaanzishwa hivi karibuni, manake miongoni mwa watu wanaosomea mchezo huo wakiongozwa na Bwana Isaac Makimei wana lengo la kuanzisha shule ili kufunza Wakenya kuhusiana na mchezo wenyewe unacheza vipi na raha yake ni vipi. Najua Hamis atakapopanda ndege kuelekea Uingereza atapata watu wengi ambao wanacheza mchezo huu wa paragliding, na pia atakuja pia naye atufunze. Hamis.